Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwa hakika ni kutekeleza amri wa ila haipekee kuzungumza na yeye akiwepo, na hasa kuwa jana hakuwepo tukatabaruku na majlisi yake, lakini nitakuwa nazungumza ili arekebishe na paweke sawa pale patakuwa na jongo insha Allah taala. Masala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulama wanatuambia awwal wajibin ala al-insani ma'rifatu al-ilahi bistiqani, kitu cha kwanza mwanadamu anacholazimika kukijua na kukisoma ni kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yaqini. Na hii ilmu ya kumjua Mwenyezi Mungu kwa yaqini ndiyo mahali ambapo kwamba wanapopashika watu wema na mawalii. Siku zote hushika hilo mpaka kufa kwao, kwa sababu ni ilmu haina mwisho. Maarifatullah haina muqarrar, wasoma kitabu hiki ukifika hiki ndio umemaliza. La, tofauti na hizi sala, saumu, zaka, hizi ni vitu vina mwanzo na mwisho, utavisoma na vimalizike. Lakini maarifatullah, kila ukimsoma Mwenyezi Mungu wazidi kumtamani, na kila ukiendelea kumsoma wazidi kuzidi kumwona ukubwa wake na udhaifu wake, na haifiki kipimo kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu. Utafika vipi umtambue mpaka iwe wewe sasa umekamilisha kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndio hata ulama wanatuambia ya kuwa Mwenyezi Mungu huwezi kumjua hakika yake. Hakika Mwenyezi Mungu haiwezekani kufahamu, lakini kazi yake. Sasa kazi yake ukishika moja moja utazimaliza lini? Mifano tu miwili midogo ya kujua kazi ya Mwenyezi Mungu ndio ufahamu Mwenyezi Mungu ni yafaa umwabudu, na ndio utaelewa pale unapozungumziwa mawalii hulia wakaleta tauba. Sasa ikiwa walii hulia huleta tauba, ni dhambi gani amelifanya? Ni kwa sababu ya maarifatullah. Iwahisi mimi nimeswali tarawih, nina upungufu nimeufanya kwa utukufu aliokuwa na Mwenyezi Mungu, bado sifai kumswalia 20 wala 40 wala 60 wala 100 wala 1000 wala kusoma Qur'ani juzu 2 wala 5 wala ukahitimisha msahafu, bado waona huyu Mwenyezi Mungu, lakini mpaka uwe na maarifa. Kama huna maarifa wewe utaona ukiswali isha tu, mimi shamalizana na Mungu, alhamdulillah, nimemfanyia atakayo na mimi nasubiri ile pepo aliyoipanga. Huyu mtu namna hiyo hana ilmu ya maarifatullah. Mifano miwili mifupi tuangalie sisi wenyewe tu tulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, ahsani taqwim. Ndio katika aya nyingine, ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Hizi ndani yake kuna maarifatullah. Ni vipi maarifatullah? Angalia umbo lako, macho mawili, fanya matatu, ondoa mawili, fanya matatu, utakuta hata utatisha. Toa mawili, weka moja, haiendi. Pua tundu mbili, fanya tundu nne, za huku na za huku, angalau usikie vizuri kweli kweli, kuanzia kukipikwa maweni, utakuta mandhari yenyewe hayakubali. Itoe pua hii hii nzuri, iondoe hapa, ipeleke nyuma, au ipeleke ubavuni, au iteremshe chini, haiendi. Ni nini? Umbo alokuumba Mwenyezi Mungu, ndio sasa utamfahamu Mwenyezi Mungu. Akiumba huumba. Hata yule injinia akikutengenezea nyumba ukaona hichi choo na hii chumba na hii sitting room na hizi ngazi amezitoa kweli kweli, kisha akamletea injinia mjuzi zaidi, atasema la, hii kidogo ilikuwa iende huku isiende huku, kwa sababu hawezi kuwa na ilmu kubwa kama ilmu aliyokuwa nao Mwenyezi Mungu. Ndio utakuta wewe ukichukua glasi ya maji tu kunywa au juice au chochote, kuanzia ukiletewa kwa vile macho, pua, mdomo zote zimekaa mahali pamoja, kila moja yuwafanya kazi yake. Ikifika tu kuna nzi au kuna mende, haraka haraka utairudisha. La, iko safi, mbona ina harufu mbaya? Kabla hujafika mbali Ukipeleka mpaka ukafika mdomoni, mbona inzidi chumvi, bado haijaenda tumboni hiyo. Zote ni system Mwenyezi Mungu alivyoziweka mahali pake, lakini lau ukazipeleka na huku, iende huku iangaliwe, inusiwe huku, iondwe huku, utakuta wewe mwenyewe watatizika kule kula au kunywa. Huyu ndo Allah Jalla Jalalu ambaye kwamba tulimsujudia kweli. Raka 20 za tosha? Ndo hapo sasa sulaha na aulia mlango wao wanaoingia. Nenda mpaka umekula kile chakula, umekula biriani la kisawa sawa na chapati na maharagwe zimeingia ndani ya tumbo, zitasagwa silent. Hapa kulikuwa kuna mashini za saga kwelikweli hapa. Hii 1 hour tuliopitisha, mwenye kusaga wali, mwenye kusaga machapati, mwenye kusaga shurba, lakini silent. We nenda tu pale mwangalia anaposaga mahindi, usikie ile fujo mtaa mzima wapelekwa mbio. Nyumbani tu kutengenezwe juice ya carrot, usikize ile sitting room na ile jiko kucho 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 na zile ma blender yao. Lakini huku vitu zote zapelekwa silent, system yenda vizuri, wewe waswali vizuri, hakuna kuudhiana. Ni nani? Maarifatullah. Hii ndio maarifatullah. Na bila kuingia kwenye mfano wa pili, naona tusheka na haya. Mwenyezi Mungu atupatie hakika ya maarifatullah ili tuzidi kumwabudu na tuzidi kushikamana na Mwenyezi Mungu, atupatie husnul khitam. Tumezungumza kwa amri wa wallahu a'lam.